Katika mkutano huu, lakini pia tuwakaribishe watazamaji ambao wanatufuatilia kupitia Azam TV, lakini kupitia pia mitandao mbalimbali ambao mnarusha matangazo haya. Karibuni katika nyumba ya mabingwa wa kihistoria. Young Africans tuna mambo kama mawili, moja ni kubwa zaidi. Haji alikuwa ananikumbusha ni jambo la nchi, kwa maana nchi inahusisha milima na mabonde na vilivyoko ndani yake. Na jambo lingine tutaligusia la kuhusiana na mchezaji wetu ambaye tumemuuza nje ya nchi akiwa ni mchezaji wa kwanza kwa Tanzania kusajiliwa moja kwa moja na klabu za nje bila majaribio. Kwa hiyo tutazungumza haya mawili kwa ukubwa wake, lakini kubwa zaidi ni wiki ya kihistoria, ni wiki ambayo inakwenda kushuhudia pia mchezo ambao tunaocategorize kama ni mchezo wa kihistoria unaohusisha klabu kubwa kwa hapa Tanzania ambayo kwa kawaida imekuwa ikifanya matukio makubwa kwenye nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo kwa mchanganuo zaidi na mambo yatakapokwenda katika mchezo huo wa tarehe 19, msemaji Haji Manara atatupitisha katika hayo tunayokwenda nayo. Muhimu zaidi, tukiwa wenyeji kwenye mchezo huo tukihitaji alama tatu pamoja na udambudambu wote utakaojitokeza siku hiyo ya tarehe 19, ambayo bila shaka watu mmeshaanza kujua kwamba tarehe 19 kunakuwa kuna nini. Muhimu zaidi pia tutahitaji kupata alama tatu. Kwa hiyo pamoja na maandalizi ya kikosi, nimkaribishe Haji Sunday Manara atueleze mchakato wa tukio hilo na nini tumewaita hapa kuambia hasa hasa juu ya kile ambacho tulichonacho kwa siku ya leo. Karibu.
Wanahabari wenzangu, natumai mko vizuri na ndio maana tupo hapa mkiwa na afya njema sambamba na Watanzania wanaotusikiliza na wanaotuangalia kupitia nyinyi hivi sasa chini ya mdhamini wetu mkuu wa masuala ya habari Azam TV. Kwanza kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati sana kwa Watanzania wote pamoja na wageni wetu timu ya taifa ya Somalia kwa ushiriki wao katika jambo la kihistoria ambalo tulilifanya Jumamosi iliyopita tarehe 12 pale Chamazi Complex. Alhamdulillah, jambo lile lilifanikiwa sana kwa kadri malengo yetu tulivyoyataka. Lilipata support kubwa kutoka kwenu wanahabari, lilipata support kubwa ya serikali, lilipata support kubwa ya federation kwa maana ya TFF na wizara, lakini kubwa lilipata support ya wananchi kwa maana ya wanayanga. Haijawahi kutokea. Sisi wengine tuna DNA na football. Kwa hiyo tukisema haijawahi kutokea tunamaanisha katika historia ya mpira wa nchi hii halijawahi kufanyika jambo linalofanana na lile. Na ile shughuli nzima ilikuwa ni shughuli maalum. Wazazi wa Ali Kimara nao wanawashukuru sana Watanzania wote kwa support ya foundation ya mtoto wao. Yule mtoto Ali juzi mama yake aliniambia kama furaha inaongeza umri wa mwanadamu, Basi leo Ali ameongeza miaka mingi ya kuishi. Anasema ni mara chache kumuona akiwa katika kilele cha furaha, katika hali aliyokuwa nayo juzi. Kila kitu kwake, body language yake unamuona alikuwa na furaha kiasi gani, kwa kuwaona wachezaji ambao alikuwa anaota kukutana nao, kwa kuangalia mechi ya klabu ambayo alikuwa anaifikiria katika ndoto na anaiona katika TV tu. Heshima tuliyompa ni kwa niaba ya watoto wote wenye maradhi, ni kwa niaba ya watu wote wenye changamoto mbalimbali. Tumemtumia Ali Kimara kama kielelezo cha kuona Yanga inajali vipi changamoto za watoto na Watanzania wenzi wao. Hapa shukran za dhati kabisa kwa niaba ya kamati ya utendaji ya Yanga, kwa niaba ya management ya Yanga, kwa niaba ya GSM Foundation, kwa niaba ya wanachama na washabiki, ziende kwa amir wa nchi hii, kiongozi mkuu wa taifa hili, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tendo alolifanya la kupiga simu moja kwa moja kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na washabiki wa mpira ni tendo kubwa mno, ni heshima kwa klabu hii. Historia iliandikwa juzi. Kwa mara ya kwanza rais wa nchi anapiga simu kuongea na washabiki katika jambo kama lile linalohusisha mtoto mwenye maradhi maalum au magonjwa adimu tuseme. Mtoto yule alisikia sauti ya rais pale, unadhani alifarijika kiasi gani? Sisi tuliokuwepo uwanjani tulifarijika kiasi gani? Na Watanzania waliokuwa wanaangalia kupitia Azam. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunasema hatuna la kusema zaidi ya kusema tunasema asante tu kwake na kwa serikali yake ya awamu ya 6 anayoiongoza. Mechi ile ilitimiza malengo ya kukusanya fedha kwa ajili ya mfuko wa Ali Kimara, takriban shilingi milioni 41 so far zinaingia kwenye mfuko wa Ali Kimara Foundation, zikiwemo asilimia 40 za mapato ya mchezo ule, ambazo ukiondoa gharama za mchezo zimefika milioni 5. Hizo ni gharama, hizo ni asilimia 40 ya mapato. Hapo ondoa expenses za mechi kama mnavyofahamu taratibu zilivyo. Na hapa pia tuwashukuru wenzetu wa NCAD, bodi ya ligi na wote TFF waliofanikisha kuweza kupatikana kwa mapato yale, na kipekee watu wa Azam Complex, management ya Azam FC na Azam Complex wamekuwa waungwana sana. Azam wakati fulani unajiuliza waliletwa kwa ajili ya nini? Waliletwa kwa ajili ya kusaidiana na Watanzania wenzao kupeleka mambo mbele. Kwa sisi watu wa football, Azam wana nafasi ya kipekee kabisa. Wangeweza kudai gharama za uwanja, wanatumia taa pale, lakini kiungwana kabisa Azam FC na Azam Complex kwa maana SSB waliondoa hizo gharama za mchezo, za uwanja. Tupelekeeni salamu zetu za shukrani kwa mchango wao mkubwa kwa ajili ya mpira, lakini kwa ajili ya taasisi hiyo. Kwa hiyo imepatikana pale 5 million ya 40% tuliopeleka kwa ajili ya Kimara Foundation. Lakini pia Mheshimiwa Rais, mnajua alichanga milioni 15, lakini GSM Foundation wametoa milioni 10. Pia kuna waheshimiwa wabunge wawili nao walipiga simu pale, Mheshimiwa Anthony Mavunde, naibu waziri wa kilimo na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, kaka yetu Msukuma, mbunge wa Geita nadhani vijijini, naye ametoa shilingi milioni 2 kama Mheshimiwa Mavunde. RC wa Dar es Salaam kaka yetu Amos Makalla naye amechanga shilingi milioni 2. Director General wa CRDB ndugu yetu Majid Sekela naye amechanga milioni 2. Lakini pia mbunge wa zamani wa jimbo la Temeke kaka yetu Abasi Mtemvu naye ametoa, kwa maana Mtemvu Foundation wamechanga milioni 1, na bado tunaendelea kupokea michango hii ambayo itapita direct kwenye foundation.
Zanzibar Insurance. Zanzibar Insurance.
Na Zanzibar Insurance ananikumbusha hapa Bumbuli, nao wametoa shilingi milioni 2 kupitia kwa mkurugenzi mkuu ndugu yetu Arafat Haji ambaye ni excom member wa Young Africans. Pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa makamu wa rais, our brother, our leader ndugu yetu Hemed Suleiman Abdullah, nao walinunua tiketi 200 za VIP kwa ajili ya kitakachopatikana kiende kwenye foundation. Kwa hiyo mpaka sasa tuna hesabu ya shilingi milioni 41. Na kama alivyosema mama wa Ali, hizi haziendi kumsaidia Ali direct, hasa zinakwenda katika kufanya tafiti ya aina ya maradhi yale. Na kwa kumalizia, nitoe wito sasa kwa clubs nyingine ziendelee kuchangia jamii yetu, ziendelee kushirikiana na serikali katika kutatua matatizo na challenges za watu. Mpira hauishii kwenye kucheza tu na kushangilia ushindi. Club kubwa kama hii ya Yanga ni club ya watu, ina fans mamilioni kwa mamilioni ya mashabiki. Hawa fans wetu wana changamoto zao. Najua hatuwezi kutatua na sio kazi yetu kutatua changamoto za fans wote, lakini walau tuonyeshe kwa vitendo dhamira yetu ya kusaidiana na serikali, ya kusaidiana na jamii katika kuzikabili na katika kuzitatua changamoto za watu wetu. Young Africans inafanya hivyo na itaendelea kufanya hivyo kwa sababu hii ni klabu ya watu. Hii klabu ni ya watu na watu wana changamoto zao. Kwa hiyo tunatoa wito kwa clubs nyingine zikifanya hivi, angalau tutakuwa tuna share sasa furaha yetu ya kuupenda mpira na shida na matatizo ya watu. Hilo ndio la kwanza, na hapa niwashukuru tena wanahabari kwa kuonyesha weledi wenu, kuonyesha umahiri wenu katika jambo lililopita hili. Sisi Yanga mmetukosha sana, mmetukosha kweli kweli tena. Hata wale waandishi ambao wakati fulani unaona hawa wanatukerakera, lakini katika jambo lile kusema kweli, alhamdulillah, Mungu awabariki sana, Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Jambo la pili ni kuelekea kwanza kesho. Kesho ni kumbukumbu ya mwaka mmoja tokea amefariki rais wa awamu ya 5 Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 17 siku kama ya kesho, kupitia kwa sauti ya aliyekuwa makamu wa rais ambaye sasa hivi ndio rais wa nchi hii, mama yetu Samia, usiku ule tulitangaziwa habari za huzuni sana za kufariki kwa rais wetu wa awamu ya 5. Sisi wanayanga kama sehemu ya Watanzania tunakumbuka mema mengi ya Rais Magufuli katika miaka yake inayozidi 5 na inayokaribia 6 ya utawala wake kama rais wa Jamhuri ya Muungano.
wa Tanzania. Na kwa dhati kabisa tunaungana na Watanzania wengine wote kumkumbuka rais huyu aliyekuwa akipendwa, na kwa kupitia na kwa niaba ya kamati ya utendaji chini ya Dr. Msola na wanayanga wote tunaungana na Mheshimiwa Rais ambaye tayari tunaambiwa kesho atakuwa Chato Geita katika kumbukumbu hiyo. Nasi wanayanga tuna jambo kesho tutalifanya kwa ajili ya kumkumbuka rais aliyepita, Rais Magufuli. Tanzania huwa tunatumia ex-president ama former president ama retired president katika lugha zetu. Wa Marekani ukishakuwa rais wewe unakuwa rais tu, unaitwa hivyo president. Yani Obama haitwi ex-president au former president au retired president, anaitwa President Obama. Bill Clinton haitwi retired president, anaitwa president. Anabaki kuwa rais tu, rais anabaki kuwa msemaji wa mpira, anabaki kuwa msemaji tu, hata ukishastaafu. Kwa hiyo tunamkumbuka Rais Magufuli na kesho tutakwenda Ocean Road. Ni hospitali aliyokuwa jirani na alipoishi pale Magogoni, na sisi tumeichagua mahsus kesho mchana, technical bench na vile kocha atakavyoona na baadhi ya wachezaji, management ya Yanga, uongozi wa Yanga kupitia GSM Foundation, ile ile taasisi inayosimamia na inayoratibu mambo ya watu kwa mwamvuli wa Young Africans. Tutakwenda pale kufanya jambo, tutapeleka kidogo tulichojaliwa kwa ajili ya kumkumbuka Rais Magufuli ambaye alifariki tarehe kama ya kesho pale Ocean Road. Na tunaomba wanayanga na Watanzania kwa ujumla kokote walipo, basi kesho wamuombee salama huku walipo rais wetu ambaye amefanya mambo makubwa kwa ajili ya nchi yake na kwa ajili yetu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la mwisho na mahsusi zaidi ni adhimisho la mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye insha Allah tarehe 19 siku ya Jumamosi ndiyo kilele chake. Tarehe 19 March 2021 Jaji mkuu wa nchi Profesa Ibrahim Juma alimwapisha Rais Samia kuwa rais wa jamhuri, rais wa taifa hili. Jumamosi anatimiza mwaka mmoja. Kwa sasa ndiye rais pekee mwanamke Afrika aliyepo madarakani na ni wa pili katika historia ya Mwafrika mwanamke kuwa head of state. Wako marais wengi wanawake Afrika wanaongoza taasisi mbalimbali, lakini sio mkuu wa dola. Najua kuna serikali afu kuna dola, eh? Wengi mnashindwa kutofautisha. Unaweza ukawa unaongoza serikali haina dola. Huyu ni mkuu wa serikali afu mkuu wa dola. Ili dola lazima muelewe dola ni nini. Dola maana yake ni pamoja na majeshi yote, yeye ndo chief of command. Ukimuona pale kafunga kavaa mtandio wake ukadhani mtu tu, hapana, yule anaongoza dola. Akisema twende twende, akisema kaa kaa. Mwanamke Mtanzania hatuwezi kuona amekaa mwaka mzima alafu club kubwa kama hii ya watu haifanyi jambo kwa ajili yake. Haiwezekani. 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 Sisi Yanga, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hii ni klabu ya watu, lazima ishughulike na majambo ya watu. Kwa Jumamosi ni kilele cha mwaka mmoja wa rais mpendwa wa nchi Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, shughuli yake itaanza siku ya Ijumaa. Ijumaa Hospitali ya Taifa Muhimbili, wanachama na washabiki wa Yanga wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, tukutane pale kwenye benki ya damu. Lazima tuonyeshe kwa vitendo furaha yetu ya anniversary ya mwaka mmoja wa mama kwa kuchangia benki ya damu ya Muhimbili. Na kwa wale watu 200 wa mwanzo tutawapa zawadi ya jezi kila mmoja watakaokuja pale wana Yanga. Mtu mwingine ukija na ukawahi ukawa watatu au wanne na wewe sio mwana Yanga, tutafurahi na jezi utapewa tena, kwa sababu wewe utakuwa umekuja kwa ajili ya kutaka jezi ya Mayele na jina tutaliandika.
Tutampa jezi.
Tunafanya hii jambo kwa raha na hatulifanyi kwa Yanga Dar es Salaam tu, all over the country. Wanachama wetu wote wa mikoani, jikusanyeni, tengenezeni organization fulani hivi kupitia matawi yenu. Siku ya Ijumaa twende katika hospitali za rufaa au za wilaya au za mikoa kuchangia damu. Kuna watu wengi wanapoteza maisha kwa kukosa damu. Tumsaidie rais wetu. Haya mengine yako ndani ya uwezo wetu. Sio kila jambo rais atafanya au serikali itafanya, mengine ni yetu. Sisi tumepewa hizi fursa ni kwa niaba ya watu. Unapokuwa kiongozi wa klabu hii, unapokuwa msemaji au afisa habari au mwenyekiti au CEO, maana yake upo kwa niaba ya watu. Watu hawa wana changamoto zao. Sasa tusiwachie serikali kila changamoto ni ya serikali. Hili la damu ni letu, tunao uwezo wa kulifanya. Na wasii na waomba wanayanga, siku ya Ijumaa twendeni kwa Dar es Salaam hospitali ya taifa Muhimbili, lakini kwa mikoani sehemu mbalimbali twendeni katika hospitali kuchangia damu, kumsupport rais wa nchi, kuonyesha rais wa nchi tunakusupport, aone kwa vitendo. Jumamosi siku ya kilele, asubuhi saa 2, wanayanga wa Dar es Salaam matawi yote na wote na matawi yote nchi nzima, ni siku ya usafi. Yote ni katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa mama kupitia matawi yao maeneo ya jirani, basi watu wafanye usafi. Na hapa tutaomba support ya Regional Commissioner Mr. Clean Amos Makalla atusaidie katika kulipush hili jambo. Anaitaka Dar es Salaam yake iwe safi, na sisi kwa sababu siku ni anniversary ya mama tutafanya hivyo nchi nzima. Lakini jioni ndiyo kilele chenyewe. Na hapa tunawashukuru bodi ya ligi na TFF walipofikiria kuisogeza mbele hii mechi, labda walizingatia itakuwa ni siku ya kilele cha anniversary mwaka mmoja wa mama akiwa katika uongozi. Sipendi kutumia akiwa katika utawala. Staili ya mama ya uongozi wake hatawali, anaongoza. Unajua unaweza kuwa kiongozi afu unatawala, alafu kuna kiongozi unaongoza. Mama staili yake ndio maana nasema anaupiga mwingi kwa sababu anaongoza watu, hatawali watu. Kwa niite mwaka mmoja wa uongozi wa mama, sio wa utawala wa mama. Jioni ni kilele, kutakuwa na shamra shamra, ni wiki ya mwananchi, ni kilele cha wiki ya mwananchi, ni vile vile tu. Kutakuwa na burudani mbalimbali, mechi ya utangulizi, Tutacheza sisi viongozi wa Yanga na mie ndo nitakayekuwa captain namba 8 pale katikati. Wale walikuwa hawajaniona nikicheza Jumamosi msikose pale na kwa katikati. Yule Shua Boy sijui nani wote mtawatukana, mtasema kwa nini aje Shua Boy tusimwache tukusajili wewe. Jumamosi hiyo pale katikati na kwa sichezi, nitakuwa nadarisisha. Tunacheza na wasanii. Tunacheza na wasanii, Bongo Flava, Bongo Movie wanachanganyika. Oh, kwa katika ismu ya msanii jiweke kule. Jumamosi, Bumbuli sema kaka.
Mimi nitacheza mechi.
Reserve, okay. Atakuwepo reserve. Jumamosi tunacheza mechi uongozi wa Yanga na wasanii ikitanguliwa, lakini kutakuwa na burudani za serikali, wasanii mbalimbali. Na hawa wasanii ningeomba tutakuwa kesho na kesho kutwa tutataja idadi ya wasanii watakaokuwepo wakubwa. Yanga hatuna jambo dogo, mnatufahamu. Yaani si hatuna jambo dogo leo.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi. Kwa hiyo Jumamosi pia tumemuomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Habari na kupitia TFF, ikimpendeza na kama shughuli zake za kikazi hazitambana, basi aungane na Watanzania wapenda mpira, wananchi pale Benjamin Mkapa, aje kuwa mgeni rasmi kwenye mchezo wetu dhidi ya KMC. Rais ana mambo mengi, ana kazi nyingi, hatuwezi kujua kama ratiba yake itakuwaje, lakini kama ratiba yake itakuwa flexible, akaja akajumuika na Watanzania kusherehekea mwaka mmoja katika uongozi wake. Wengi wengi hawajui, labda nataka niwakumbushe kwa nini tunafanya haya watu wa mpira na kwa nini Yanga tumefanya haya. Katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, kitu kikubwa ambacho amekifanya ni kuondoa kodi. Sijui mimi mtaalamu wa kodi, sijui si ndio ya VAT au si mnaita nini, lakini ameondoa kodi kwenye nyasi bandia. Ndugu zangu, kama kuna changamoto kubwa kwenye mpira wa nchi ni ubovu wa pitch zetu, ubovu wa viwanja vyetu. Kuondoa ile kodi ni jambo kubwa sana ametutendea watu wa mpira, na mtaona sasa viwanja vingi vya nyasi bandia vitaibuka Tanzania, sababu kodi ni kubwa. Clubs na taasisi nyingine hazina uwezo, lakini kwa kuondoa kodi ile, maana yake atasaidia sasa viwanja vingi kujengwa. Hapa Mama Samia tunarudi tena, ameupiga mwingi. Lakini kubwa la pili alilolifanya ni kwa serikali yake kutenga budget kwa ajili ya timu ya taifa. Ndugu zangu, nchi zote hizo mnazozisikia Senegal, juzi juzi nilikuwa napitia wale Senegal, gharama walizotumia kwenye AFCON iliyopita ambazo zimebebwa na serikali, sio FA, ni dola za Kimarekani milioni 17. Ndugu zangu, mpira ni gharama. Senegal imekuwa mabingwa wa Afrika, usidhani kwamba imeibuka tu kama uyoga. Serikali imeinvest very serious, na mama ameshaanza kuonyesha mwelekeo huo. Miaka ya huko nyuma 80s kurudi nyuma, serikali ilikuwa inabeba gharama za timu ya taifa, na mpaka hizi clubs zikishiriki kwenye tournament za Afrika nilikuwa ni wajibu wa serikali. Lakini baada ya mabadiliko ya mifumo na nini, sasa ikaachiwa shirikisho na clubs husika na wadau. Lakini bado karibu 99% ya nchi zote za Afrika zinalipia gharama zote za timu za taifa, zote za michezo yote. When it comes kwenye timu ya taifa ni issue ya serikali. Wale national flag carriers, haiwezi tena shirikisho TFF wahangaike na program za maendeleo, program za Kufundisha makocha, kuelimisha maafisa habari na changamoto zake, kufanya hiki na hiki, alafu bado ibebe mzigo wa timu ya taifa kisa tu wao ni shirikisho la mpira la nchi. Hapana. Mama ameonyesha aidha Bahari Beach Hotel, aidha Kunduchi Beach Hotel au New Africa. Imepotea sana, ilikuwa Rungwe. Gharama ilikuwa serikali kupitia BMT. Ndio nyie mkuwepo, mlikuwa vidu kubwa. Mimi nilikuwepo hapa mjini, nimeona, najua, sikuhadithiwa. Gharama za timu za taifa zilikuwa ni za serikali, na ndivyo wanaofanya serikali zote. Sasa mama huyu kwa mapenzi yake ametundolea kodi kwenye bandia, serikali imeshaanza kutenga budget kwenye timu za taifa, naamini itachukua mzigo uliopo wa kuhudumia timu za taifa. Hizi clubs hizi watu wachie, kwa sababu sasa hivi mpira clubs zimeingia katika mifumo mingine ambayo club sasa ni makampuni. Huku sisi atupe tu support kwa maana ya mambo mengine, lakini kuweka kambini hizo, kulipa mishahara hizo ni jukumu letu. Lakini ukiacha hiyo, mnafahamu Mama Samia katika kipindi chake cha mwaka mmoja nyuma amesupport sana mpira wa wanawake. Yaani maendeleo yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja kwenye soka la wanawake ni makubwa kuliko maendeleo yote yaliyopatikana tokea uhuru. Ndani ya mwaka mmoja. Mnakumbuka vikombe vingapi tumeshinda na support ya serikali kwenye Twiga Stars na zile timu nyingine Tanzanites na nini. Lazima sisi Yanga, kama nilivyosema, kwa sababu ni timu ya watu, lazima tuonyeshe tunamsupport rais. Unakaa unasema oh, maana wengine watatoka hapa Yanga kila siku mara hiki tunajipendekeza. Tusipojipendekeza kwa rais wetu tukajipendekeza kwa nani? Obama, Putini, mmerogwa. Yaani lazima sasa mtu anakusema eti kwa kujipendekeza kwa rais wako. Ebo, nijipendekeze kwa nani? Nisipompamba rais wangu nimpambe nani? Putin? Haiwezekani. Huyu ni rais wetu, lazima tueleze mazuri anayofanya, lazima tumpe support. Akipata support huyu anapata nguvu ya kuwatumikia watu. Kwa hiyo lazima sisi kama Young Africans, hii ndio klabu ya watu, hii ndio klabu yenye wananchi, lazima tuonyeshe kwa vitendo kumsupport rais, na tutafanya hivyo siku ya Jumamosi. Tunaamini mama yetu huyu mpendwa ambaye wallahi alazim juzi mimi wakati naongea naye, mimi Mungu amenijalia nishazungumza na marais wote waliokuwa hai. Hata Mwalimu Nyerere nishapata bahati, katika watu wachache wapata bahati ya kuzungumza naye, tena nikiwa mdogo. Alimvisha ile nini wanaita ile zamani, kuvisha ile mambo ya chipkizi, mimi nilikuwa chipkizi, akanipiga piga namna hivi, niko dogo nasoma bunge pale. Sasa usha kupigwa Nyerere mchezo. Haya, Mwinyi si na wote alhamdulillah. Sauti ya mama anaongea na wewe, kwanza anakuondoa hofu kwamba wewe unazungumza na rais. Unajua kuongea na rais kuna kuwa na hofu ya peke yake. Mungu yule anamjalia kitu anampa rais wa nchi. Lakini mama anakuongea na wewe, anakuondoa kama mimi ni rais, anazungumza na wewe kama mtu tu. Wallahi alazim, tuna raha kupata rais kama yule. Na tumuombee Mwenyezi Mungu amjalie uhai na uzima, aendelee kutumikia na kufanya kazi ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi wanahabari, hili mkalisemee, msione haya. Leo kuna mchambuzi mmoja baada ya kutoa taarifa ya kwamba tuna press, ameandika Yanga kila siku press. Ni dhambi? Si content?
Alafu hiyo hiyo press ambayo yeye ndio inampa content ya kuzungumza kila siku.
Ni content. Kwa hiyo tusiliseme hili ya jambo la nani anniversary ya mama kwa sababu tunaogopa. Tumefanya press juzi, wamefanya hapa na Bumbuli na Senzo. Ilikuwa press ya nini? Kwenye uchaguzi. Tusingesema. Kwa hiyo tusiwaambie Yanga kama kuna uchaguzi, tusiwakumbushe watu kujisajili, kisa tunaogopa mnasema kila siku tuna press. Sisi bora sisi tuna press. Wengine bado tuyaache basi, sio karibu maudhui bure hapa. Hawa watu wetu bwana, wakati mwingine tuwaache tuna na wanaparanganya, lakini mimi majibu yangu yapo mwezi wa 5. Sasa hivi wala sijibu. Majibu yangu mahsusi yapo mwezi wa 5. Tuombe uhai ama jaliwa.
Watamjua Haji anafananaje katika kujibu. Nyie subirini tu, nyie waacheni sasa hivi waseme, waandike, mimi nawaangalia wote, nawasoma wote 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 wote. Na siku hizo mkuja na football economy wote nawasoma. Nitawafyatua mmoja mmoja mwezi wa 5. Nisubirini. Mimi nimewekea kiporo, mimi nina kisasi. Mimi ukinifanyia jambo nakaa kimya kama nimeliacha, kumbe nimeweka kitu. Mimi Mzaramu nina nongwa kahawa nyeusi nyeusi ya moto chungu, kikombe chake kidogo, vyote sifa mbaya, mimi nakaa nazo. Mimi jambo ukinifanyia na kunuti kama sijaona, alafu nakutafutia timing, muda mwafaka, piga mtama mmoja tu. Basi niwashukuru sana, lakini amezungumza kakaangu hapa Hassan kuhusu Aisha. Aisha ametupa heshima. Kwanza jina lake ni jina zuri. Katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akipendwa ni Bibi Aisha. Katika wake zake wale best alikuwa akimpenda miongoni mwa wake wa Mtume ni Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo Bibi Aisha na sisi Yanga tunampenda na dunia inampenda, kutoka kucheza Yanga mpaka kwenda kucheza Premier League ya Sweden bila trial. Hii ingekuwa wenzetu, subhana man ghamara alwujuda bijudi tahiyatan, du, ingesemwa maana yake tumeongea mpaka na Eto'o. Eto'o baadaye akatuunganisha na yule rais wa ile club, tukaongea na Infantino. Infantino akatuunganisha na yule aliyekuwa rais wa CAF wa zamani Issa Hayatou. Yani lingefanywa kama vile jambo mahsus, lakini Yanga tunasema asante kwake, tunamwombea kila la kheri, tunaamini ataenda kuitangaza nchi hii, tunaamini ataenda kutunza kipaji chake, tunaamini atapata ushirikiano wa Watanzania waliopo Sweden. Pale kuna Watanzania wengi sana pale, kina Credo Mwaipopo hapo, Machupa yupo pale, Sheikh Rashid yupo pale, kakaangu Mchafu Chakoma yuko naye soko. Kwa wale Watanzania wale na wengine waliokuwepo pale, wanawake wengi na wajua wako pale, wamsupport huyo mtoto. Tunaombea wamsupport, anakwenda kwa ajili ya nchi. Faida ataileta kwenye timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars, lakini faida ataileta kwenye familia yake. Atakachokipata atakijenga kwenye familia yake. Mungu akimjalia makubwa, kidogo chake atafungua duka, atafungua saluni, ataajiri Watanzania wenzake. Na sisi Yanga tunasema hatutamzuia mchezaji yoyote ambaye tunadhani anapata nafasi ya kwenda kucheza nje, na hatuamini kwamba akenda atarudi. Huyu haendi kushindwa, haendi kujaribiwa. Huyu aenda kucheza timu ya Premier League ya Sweden katika nchi 5 au 4 zilizokuwa juu kwenye football ya wanawake. Sweden ni miongoni mwao. Wamezalisha wachezaji wengi wakubwa, wanacheza maligi makubwa, wamezalisha makocha wengi wa timu za wanawake. Kwa naamini ataitangaza Tanzania indirectly, ataitangaza na Young Africans. Mungu awabariki sana, Mungu mbariki rais wetu Mama Samia, Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania. Nawashukuru sana. Kama kuna maswali basi ndugu yangu Hassan ataratibu. Asante.
Asante sana Haji. Jamani, nadhani mmeelewa maana ya kusema klabu kubwa inakuwa na mambo makubwa. Ingawa kuna watu hawapendi kusikia hivyo, lakini ndio ukweli, na ukweli lazima utasemwa. Wadada zetu hawa, wakati Haji anazungumza hapa katika mafanikio ya Rais Samia Suluhu Hassan kwenye sekta hii ya michezo, tusisahau ndo ameyaheshimisha pia mashindano ya wanawake ya Afrika Mashariki kwa kutoa udhamini mkubwa kwenye michuano ile ya wanawake Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tusisahau ni rais ambaye anaipenda michezo. Kwa hiyo sisi kuwa wana michezo kumsapoti ni jambo ambalo tuna wajibu nalo. Kama kuna maswali, lakini nadhani tumezungumza na yameeleweka. Maswali yajikite katika hili la leo tuliyozungumza leo. Kama una swali la jambo ambalo lilikuwa juzi, kesho kutwa nini, usililete. Karibuni. Karibu.
Asante. Mimi swali langu ni kwenye ishu ya Aisha. Kwenye taarifa mliotoa katika ukurasa wenu wa Instagram mmesema Yanga na klabu ambayo amekwenda kuna makubaliano maalum. Pengine ni makubaliano yapi hayo ambayo yameingiwa kati yenu?
Makubaliano maalum maana yake ni kwamba Yanga na ile club zimekubaliana mambo ambayo kimsingi inamfanya yule mchezaji sasa apate ruhusa kutoka Yanga kwenda kule. Na makubaliano sio lazima kila makubaliano yawe public.
Yawe public.
Na leo nataka niwafundishe kitu ambacho wengi hamkijui. Ukisikia mchezaji analipwa kwa wiki dola 360,000, nenda ka Google. Hiyo taarifa imetolewa official kwenye page ya club. Yaani maana yake nini? Hakuna mshahara au makubaliano ya aina hiyo ambayo unayakuta yako rasmi. Wengi wasema mbona club nyingine Ulaya zinatangaza mishahara ya wachezaji, kwa nini Tanzania haipo club? Wewe nionyeshe sehemu bwana Manchester inasema namlipa mchezaji wake huyu kiasi fulani. Wanaotoa hizo habari aidha ni mawakala, nyie waandishi katika upekuzi wenu. Hakuna club ina declare kwamba tunamlipa mchezaji Ronaldo kiasi fulani, haipo. Wanaweza kataja kwa ujumla mshahara wake kwa contract yake hii utakuwa kiasi fulani. Na sisi makubaliano yetu kama Young Africans kwa utaratibu wetu na hiyo klabu wanaokwenda kuchezea, tumekubaliana kwa makubaliano maalum ambayo yatakuwa baina ya klabu mbili hizi na Aisha.
Yanga imenufaika chochote na usajili huu?
Makubaliano maalum ambayo ni baina ya klabu mbili na Aisha.
Nadhani inaeleweka kwamba kama hatunufaiki kwa nini tungeweza kufanya hilo jambo.
Swali lingine,
Kwa hiyo na
kwanza kwa kwenda Ulaya tu, kwa kwenda Sweden tu, sisi
manufaa sio lazima iwe pesa tu, maana hapa watu wengi mnataka kujua kitita kilichoingia. Kwa hiyo manufaa msiyapeleke zaidi kwenye pesa.
wewe ushakwenda Sweden?
Mimi manufaa nilikuwa nahisi kutakuwa kuna mabadilishano ya wachezaji ama walimu wanaweza kwenda kujifunza.
Ah, ngoja nikuulize swali. Na mimi nakuuliza, ushakwenda Sweden? Kwa sababu ngoja nikwambie ndugu yangu, sema makubaliano maalum sio lazima tu expose kila kitu.
Hiyo sasa siku sinakuja baadaye.
Utaratibu wa taasisi haiwezi kuwa kitu chake ikawa kiko exposed, haiwezekani. Hii taasisi ya mpira, lakini ina mambo ambayo yanabaki kwamba ni ya taasisi. Hata nyinyi katika maofisi yenu kuna mambo hamwezi kuya expose ya ofisi yenu, na sisi vile vile mtuchukulie sisi, hii pia ni taasisi, ina jambo la Yanga, ina jambo, kuna jambo ndani ya taasisi hii.
Sawa sawa.
Mimi na Bumbuli pia hatupaswi kulijua, na kuna jambo hii katika taasisi Senzo hapaswi kulijua. Ili as long as ni taasisi, kuna mambo kila jambo lina mipaka yake. Kuna mtu mmoja juzi aliandika, kuna club moja na mipaka kweli. Maafisa habari na mipaka yake, mwenyekiti na mipaka yake, rais wa klabu na mipaka yake. Hii mradi tu kutengeneza scenario za ovyo ovyo. Vitu vya kijinga jinga tu vya kipumbavu pumbavu naongea.
Ni sawa.
Nani kwambia sisi hatuna mipaka? Osha mimi napanga listi. Ushama Bumbuli anaingilia kazi za mwenyekiti au anaingilia kazi za Senzo? Sisi kwa kuonyesha tuna mipaka, huwezi kuwa mwenyekiti wa klabu akazungumzia tutamfukuza wachezaji wote wasiokuwa na nidhamu. Haiwezekani. Ndio mipaka hiyo, ndio mipaka mnazungumza hiyo. Au mwenyekiti wa klabu kutukana watu, kusema wanabebwa, wanapendelewa, nitakwenda kucheza Rwanda, ndio mipaka hiyo. Tusifanye watu hatuna akili bwana.
Kuna swali lingine la au tumemaliza maswali? Sawa, mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini pia niwashukuru sana watazamaji ambao mmekuwa mkitufuatilia kupitia Azam TV na kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Matukio makubwa yanakwenda kuanza siku ya Ijumaa, siku ya kesho pale Ocean Road katika kwanza kuadhimisha mwaka mmoja wa kuondokewa na rais wetu wa awamu ya tano, Rais John Pombe Magufuli.
Kesho.
Lakini pia Ijumaa tunaanza maadhimisho ya mwaka. Kwa hiyo wanayanga nchi nzima, kama ambavyo msemaji Haji Manara ametoa wito, tujumuike kwa wingi wetu kufanya haya matukio mawili makubwa, la kesho, lakini pia kesho kutwa, na wale ambao tutajaliwa kuwepo Dar es Salaam siku ya Jumamosi Kwa wingi wetu tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa ili kama mama ratiba itamruhusu ya kuja uwanjani aje aone kweli wananchi wanamsupport. Asanteni sana na niwatakie mchana mwema.
Nisisahau jambo moja muhimu, viingilio tutavitaja sasa hivi, tutaviweka kwenye social media zetu, lakini kiingilio cha chini ni shilingi 3,000. Tunafanya hivi kwa sababu watu wengi zaidi waweze kuja. Kiingilio cha chini kabisa mzunguko ni shilingi 3,000. Sasa vitakwenda kwa categories gani? Nadhani kina Amani wenzetu watapost sasa hivi, lakini tutaendelea na Bumbuli kesho na kesho kutwa. Tutajitahidi tufanye angalau media tour, tufanye promotion ya mechi.
Karibuni sana pia waandishi wa habari katika haya matukio ambayo tutakuwa nayo ili tuweze kujulisha umma. Lakini wale ambao wa mikoani, wanayanga wa mikoani, wanapofanya matukio, tuna peji zetu za social media waweze kututumia hayo matukio, au wale waandishi wa mikoani watutumie hayo matukio ili umma uweze kujua ni namna gani tumeenzi haya matukio mawili makubwa kwenye taifa letu yaliyotokea katika mwaka.